Twende katika Mathayo 24 mstari ule wa 3 mpaka 14. Mathayo 24 3 mpaka 14. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ninapenda tuzungumze juu ya maisha yetu. Maisha yetu kama watu wa Mungu na maisha yetu hapa duniani. Sisi Bwana ametuweka hapa duniani kwa muda mfupi, wala si kwa muda wote, wala hakuna ambaye ataishi hapa milele. Kila mmoja amekuwa hapa kwa muda na atakuwa hapa kwa muda mfupi, na baada ya muda huo lazima aondoke. Lazima mwanadamu aondoke katika maisha haya. Wanafunzi nao hili jambo liliwakera, na hivyo wakataka kuuliza kwa Kristo kwamba hivi ni nini dalili za mwisho, za siku za mwisho, ili na sisi tuwe angalau tuko na tahadhari. Na ni vizuri ndugu zangu, kila Mkristo ajiulize, ni lini mwisho huu utakuja? Au ni kila Mkristo ni vizuri akawa na tahadhari kwamba ni lini huu mwisho utakuja? Maana mwisho upo, mwisho wa maisha yetu na mwisho wa dunia. Kuna mwisho wa maisha yetu, mwisho wa kila mtu, na mwisho wa dunia kama dunia nzima kwa siku moja. Lakini tunaondoka mmoja mmoja, lakini siku itakuja ambayo tutaondolewa wote kwa wakati mmoja. Na hili jambo si jambo ambalo la kawaida. Wanafunzi waliona ni afadhali wapate uhakika kwa mwenyewe huyo ambaye ana majibu yote. Na Yesu alikuwa na majibu yote, na aliwaambia kwamba dalili za mwisho za siku za mwisho, watu wa upendo utapungua, falme na falme zitapigana, kutakuwepo na njaa hapa na pale. Hizo ni ishara za ujumla wa siku za mwisho. Watu watasalitiana, watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Haya mambo yote yapo. Watu upendo utapungua, watu watajipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Haya yote ni ishara ya siku za mwisho. Na sidhani kwamba kuna kitu unachongoja zaidi kuona.
Leo watu wana chuki sana, watu wanapenda mali sana, watu wana hila sana, watu wamekosa ukweli sana. Sasa Yesu anarudi, na katika hayo yote Yesu aliwatahadharisha kwamba watu watajikwaa katika siku za mwisho, na watu watasalitiana, watu watachukiana, kutakuwepo na dhiki, dhiki zitakuwepo. Ndugu zangu, korona ni dhiki. Napenda niwaambie korona ni dhiki, sio jambo la kawaida. Korona ni dhiki. Leo ukiangalia korona imeleta mabadiliko mengi sana katika maisha kwa haraka. Uchumi umerudi sana, karibu nusu au karibu sasa uko 60%. Umeanguka kiwango hicho, na ni dunia nzima. Kwa hiyo hiyo ni dhiki, ni dhiki. Watu wanavaa barakoa wanashindwa kusema, wanajipumulia wenyewe. Mtu unapumua unarudisha. Kwani nyie jamani, mmempa nini Mungu? Duniani kuna dhiki, hata marais wanavaa barakoa, unapumulia pumzi ile ile, ni dhiki. Hupati fresh air, hupati hewa halali. Kwa hiyo Biblia inasema siku za mwisho dhiki zita hizo zimekuja, ni mojawapo ya dhiki. Sasa kama mtu akupa tahadhari, jamani, ni utafanya nini? Si unajiandaa? Na wewe si unaweka tahadhari? Mtu akikutahadharisha na wewe unaweka tahadhari. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba sisi tumuishie Mungu, tumuombe Mungu sana zaidi ya jana. Kama ulikuwa unaomba lisaa, ongeza yawe masaa mawili. Kama wewe ulikuwa unamtolea Mungu shilingi 2,000, toa 4,000 ili kazi ya Mungu iende mbele zaidi na watu waokolewe. Hayo ndiyo mambo ya tahadhari, na kama tutafanya hivyo, basi Bwana atatulinda. Ulinzi wa Mungu utakuwepo katika tahadhari hizo. Kama utaona Mungu anaweza kukulinda, maana ushahidi upo. Sidhani kwamba kuwa na imani na Mungu kwa Mtanzania ni ngumu kwa sasa hivi. Sidhani ni ngumu, na ninajiuliza kwa nini iwe ngumu? Kwa sababu kama Mungu ametusaidia korona tofauti na nchi zingine, na tunaona kwa macho yetu, kwa nini tusiwe na imani na Mungu huyo? Kwa nini tusiwe na imani na Mungu huyo ambaye amefanya jambo na ushahidi tunaona? Jamani, hamuoni? Sasa tunakaa tu, kwani kuna mtu anayemwogopa mwenzake hapa kwamba atamwambukiza korona? Nani ambaye anauoga hapa? Kuna mtu yeyote ambaye anauoga wa korona? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametujalia imani hapa. Mungu ametujalia imani. Hatuvai barakoa, hatuogopani kwa ugonjwa huu ambao umetisha dunia hii. Ni kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Na tunashukuru kwa sababu wote wa Tanzania, kuanzia kiongozi wetu wa nchi na pia viongozi wetu wa nchi na wote na raia wote wameamua, wakaamini, wakamwambia Bwana tusaidie katika tatizo hili. Bwana amesikika Tanzania yote. Haleluya! Ni dhiki. Korona ni dhiki kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Mathayo, ni dhiki ambayo itaujia ulimwengu.
Dhiki zitakuja, lakini ahimidiwe Bwana kwa sababu tuna ufunuo katika mambo yote ambayo yanaeleza, ambayo mojawapo ni kuu sana, dhiki. Dhiki, dhiki inaua, dhiki inatesa, na kwa sababu hiyo ugonjwa huu umetesa watu, wamejifungia ndani, wengine wamefungiwa miezi, wengine wamefungiwa majuma, wengine wamefungiwa mahospitali, hawawezi kuja kuonekana wala kuangaliwa na ndugu zao. Hivyo ukiwekwa hospitali alafu ndugu yako asije, au mama yako asije, au mume wako asije, au mke wako asije, hiyo ni dhiki au ni nini? Hiyo si dhiki? Na je, ukifa hata mtu wa kwako asifike pale, hiyo ni nini? Si dhiki? Si mliona kidogo mwezi wa 4 watu wanakimbiana. Lakini je, Mungu si alitujalia? Mungu anaweza kuondoa dhiki, anaweza kuondoa majaribu. Na Bwana amesema kwamba sisi tusitikisike, tumwangalie Bwana kwa sababu yeye anaweza akatuokoa katika dhiki, na pia pale ambapo tunasalitiwa. Ndugu na ndugu wanaweza kusalitiana, Biblia inasema hivyo. Lakini wewe ukiamini Mungu, hata ukisalitiwa utashinda tu. Bwana asifiwe sana. Wala hakuna tatizo. Ndugu yako akikusaliti, wala hamna shida yoyote. Utapita tu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwamba wale watakaovumilia mpaka mwisho wataokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa katika imani yetu ni uvumilivu na kuamini Mungu, na ni vizuri ukaomba Mungu katika dhiki ambazo ni nyingi. Nashukuru kwamba ushuhuda, dada mmoja alinipa ushuhuda juzi, akaniambia askofu, mimi nina ushuhuda. Nikamwambia nieleze. Akaniambia kwamba mimi nilikuwa nimeona kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika moja ya ziwa langu, na nikaenda kwa madaktari, lakini nikaona tu kwamba sihudumiwi inavyopasa, na pia sina pesa. Kila nikienda naambiwa labda kunatakiwa fedha za x-ray na nini, ninakosa. Nikaenda hospitali nyingine, lakini lugha ikawa hiyo hiyo. Nikaenda hospitali nyingine, lugha ikawa hiyo hiyo. Hasa bado nasikia maumivu. Lakini siku moja nikaamua sasa inatosha. Sasa mateso haya yanatosha. Ngoja niende nimtafute Mungu, kama na yeye ataniacha. Huyu mama akaenda akafunga siku 3. Akamwambia Mungu, naomba shida hii nitoke. Na akaomba siku 3 zile zikaisha. Baada ya kumaliza hizo siku 3, akusikia maumivu yale mpaka leo, wala uvimbe ule mpaka leo. Bwana akamuondolea kabisa, na leo anamshuhudia Mungu. Ndugu zangu, napenda niwaambie, magonjwa yanaibuka mengi sana, mengi. Madaktari wanatafuta dawa ya hii, madaktari wanatafuta dawa ya hii, madaktari wanatibu magonjwa mbalimbali wanaojua tiba. Yaani ndugu, wanadamu wamelemewa. Wanadamu wamelemewa. Sasa ni wakati umtwishe Bwana mizigo yako, maana yeye anaweza kubeba mizigo ya wanadamu wote wote wote.
Usifikiri kwamba vita, matetemeko yanajitokeza, njaa, yote haya yakijitokeza, bado Mungu wako anaweza. Majaribu utakayokuwa nayo leo na kesho, majaribu sio makubwa kama Mungu wako. Mungu wako bado ni mkubwa kuliko majaribu ya leo na ya kesho, jumlisha kwa pamoja. Bado Mungu ana uwezo, na huyo ndiye ambaye tutamwangalia katika majaribu yetu yote. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kubeba mizigo yetu? Sema amen. Na kama Sulemani alivyoomba, wangapi wanaamini kwamba kanisani ni mji wa makimbilio? Kuna watu wengi wanakuwa hawapendi kanisani, wanapenda sokoni Jumapili, wanakwenda kuuza huko, wanakimbia huko. Mimi nawaambia tembeeni, lakini mtapata taabu. Maana Yesu alisema hivi, ya Kaisari mpe Kaisari, alafu ya Mungu mpeni Mungu. Wanadamu wanampa Kaisari, lakini Mungu amemwacha, hawampi sehemu yake. Jumapili ni siku ya kuja kanisani uabudu Mungu, kwa sababu hii nyumba ni ya nani? Ni ya Mungu. Kuna mtu analala hapa, kuna kondoo zinalala hapa, kuna kuku zinalala hapa, mpaka inasakafiwa vizuri. Ningetamani hata nilete godoro langu lilale hapa, lakini nyumba sio yangu. Sawa jamani, nyumba sio yangu. Hata mkaona kwamba nimeleta kitanda hapa mtanishangaa. Si ndio? Anasema sasa askofu siku hizi amehamishia makazi kanisani, analala huko, ameweka na kitanda bwana. Si mtasema? Ati uongo? Si mtasema? Sasa kama mnasema, mnafahamu basi maana yake. Kama nikiambia hapa niweke kitanda changu nikae hapa, alafu mtanisema sasa mnajua maana yake ya hii nyumba kubaki tupu hivi? Hii maana yake ni Mungu tu hapa. Na Mungu ahadi zake ni ndio, kwamba mkija mkimwomba yeye ahadi zake kila siku ni ndio. Kwa hiyo kila mtu mwenye mahitaji akija hapa, huu ni mji wa makimbilio. Usitoke pale na shida yako, lazima uamini. Mungu akiwa hapa na wewe ukija hapa, ni lazima sehemu yako ni kuamini kwamba huyu Mungu ambaye yuko hapa ni lazima akutane na shida yangu leo. Sikwenda sokoni leo kwa sababu nimetaka nimfuate Mungu, nimwambie shida zangu. Kwa nini basi usitoke umejibiwa? Kuna sababu. Kuna sababu utoke hapa na shida zako? Hapana, hata kidogo. Lazima uamini kwamba maisha yangu yamebadilika kwa sababu Mungu wangu anajibu, na hapa yupo, amesema ni mji wa makimbilio, nimekuja hapa, lazima nipate nilichokifuata, kwa sababu Mungu wetu hasemi uongo. Katika vitu vyote Mungu hasemi uongo, anasema kweli daima. Wote watakaomjia wote atawapokea. Hata watoto walipotaka kurudishwa, asema waacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sema amen. Mungu anatupenda, maana ana ufalme usioisha, ufalme wenye jibu la kila kitu cha maisha yako. Hakuna sababu huzunike, eti huzunishwe na ugonjwa. Hapana, kwa sababu magonjwa yanapona kwa jina la Yesu. Hata wote waliokuwa hapa katika kanisa hapa watapona kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna haja uende Nigeria, uende wapi, usafiri. Watu wengi wanachukua ndege wanakwenda Nigeria, wanafuata au wanakwenda mbali kwa gharama kwenda kutafuta uponyaji au kutafuta baraka. Baraka mzee, unatembea nazo. Baraka unatembea nazo.
Kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Amen. Kama Mungu atakuwa location moja, huyo Mungu simtaki. Bongwe baka Moshi dani anakaa Arusha dani. Kama atakaa Moshi au akae Arusha tu au akae Dar es Salaam au akae Dodoma tu, huyo Mungu simtaki. Simtaki. Huyo simtaki. Nataka Mungu ambaye anatembea. Mungu ambaye anatembea na watu wake. Na Mungu ambaye yuko kila mahali watu wake walipo. Amen. Huyo ndiye Mungu namtaka. Amen. Sema amen. Sema amen. Mtu akikuita akikwambia Mungu yuko Dar es Salaam, mwambie huyo ni wako. Mwambie huyo ni Mungu wako. Nenda naye. Huku niliko niko Leburuki. Na huku Mungu yupo. Amen. Na huku naye yupo. Njoo huku. Akikuitia Tanga, kama anasema yuko Tanga, mwambie Bwana hata Arusha yupo. Sema amen. Amen. Mbona hata Arusha yupo? Yuko Tanga, basi Mungu awabariki. Na huko Arusha naye tunamuona yupo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu yuko universe, yuko sehemu zote duniani. Sema amen. Kwa hiyo leo napenda kuwaambia hata wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, ninawaambia hivi, jamani, Mungu yuko hapo ulipo. Amen. Sema amen. Amen. Na leo yuko hapa. Amen. Yule mwenye mahitaji yote yote, una mahitaji yeyote, leo utapokea. Sema amen. Na nataka uamini hivyo. Imani ni baina ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo macho hayawezi kuyaona. Hayo ndio mambo ya imani, hayo mambo makubwa. Sema amen. Hebu simama. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Haleluya. Sema Mungu yuko hapa. Sema amen. Tunatembea na Mungu. Na Mungu yuko popote. Tuendako, tunakoishi, Mungu yupo. Amen. Haya, sasa tuulizane, nani mwenye hitaji lolote? Anataka pesa, anataka mtoto, anataka malipo. Najua sasa ni Januari, kila mmoja ana mawazo ya aina yake. Haya, Januari hiyo. Naona watoto wameanza shule, unadaiwa malipo, ni hitaji kubwa. Sasa leo nataka nikwambie muujiza huko, kama ule Petro aliyouona kwa samaki. Muujiza upo. Unajua Petro alishangaa sana kwamba wanadaiwa kodi, maana aliona kwamba huyu Yesu tuko naye kila siku, ana hela huyu, afanyagi biashara huyu. Sasa nitaona kitu itakuwa. Akamwambia sasa, maana tunadaiwa kodi itakuwaje? Leo tunakwenda kufungwa. Sasa Yesu akamwambia, Bwana, leo na mimi nakuonyesha maajabu. Nenda kwa samaki, fungua kinywa, chukua hela, ukalipe kodi yako na yangu. Kesi imeisha. Sasa haya matatizo ambayo tunafikiri kwamba jamani, Yesu, sijui kama Yesu anaweza kunipatia hizi pesa 200,000, nataka milioni. Kwa Yesu ni kitu kidogo. Sema amen. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Leo utapata hiyo milioni, utapata hizo laki. Utapata. Mtoto ataenda shule na Januari itakuwa ya baraka kuliko miaka yote. Na kama wewe uko mgonjwa hapa, basi tunasema kwamba leo utaenda, ugonjwa umeisha. Kabisa. Napenda tu kuambia wale wanaohitaji fedha kwa ajili ya watoto Au kwa ajili ya mahitaji nyumbani. Leo nawaambia fedha mnazo nyingi, na hakuna haja ya kuomba, ni kusema. Kama vile John ulivyosema leo, na mimi nawaambia tunasema tu, wala hatuombi leo, tunasema itokee. Sema amen. Kwa sababu maneno ya Mungu yanaumba. Sawa, yaliumba ardhi hii yote mnayokalia, ni maneno tu mnayoiona, mnayoikalia, ni neno la kusema, sio mikono ya kufanya. Ni neno la kufanya, la kusema, ambalo lilifanya. Sasa leo tunasema uwe na fedha za huduma yako, huduma ya nyumbani, maisha yako, mtoto shule, chakula, uwe na fedha kwa jina la Yesu. Hapo tumeondoka. Na kama unaumwa leo, nakwambia uwe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Kabisa, ugonjwa wako utoweke. Na kama unajaribu la jambo lolote, la shida yeyote, au unataka mtoto, au unajaribu la familia nyumbani, mimi nakwambia jaribu hilo limeondoka.